Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kusikitisha ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kiliweza kujiri katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 31 kwa saa za kule nchini Morocco ya mwezi wa tatu, huku ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 2023, ambapo mchezo huu ulichezwa majira saa 4 usiku kwa saa za Morocco, lakini ni saa 7 usiku kwa saa za Tanzania, ambapo mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kukubali kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Raja Casablanca, lakini kichapo hiko hakikuweza kuizuia Simba kusonga mbele zaidi katika michuano hii. Basi Simba wameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba kwa upande mwingine wamefuzu hatua hii wakiwa katika nafasi ya pili. Sasa kilichojiri katika mchezo huu katika dakika ya 82 ni kuhusiana na swala la beki wa kulia wa Simba Sports Club Shomari Salum Kapombe kuweza kuumia katika mchezo huu, na ikamlazimika mchezaji huyu kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya kuangaliwa zaidi. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Israel Patrick Mwenda. Sasa za ndani kabisa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mchezaji huyu kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata, basi Shomari Kapombe huenda akakaa nje kwa takribani mwezi mmoja na nusu. Hii ni kwa sababu aliweza kuumia, na kitendo hiki kitamfanya beki huyu kuikosa baadhi ya michezo mikubwa ambayo klabu ya soka ya Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi huu wa 4 na mwezi wa 5 mwanzoni. Miongoni mwa michezo ambayo Simba watakwenda kuicheza basi ni michezo miwili ya nusu fainali, ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo mmoja wa kombe la Azam Sports Federation Cup ikiwa ni hatua ya robo fainali, na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo huenda hili likawa ni pigo kubwa na ni pengo zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunajua Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki ambao wana performance nzuri na anaonyesha kiwango bora sana pale anapopewa nafasi ya kucheza eneo la ubavu wa kulia. Sasa za ndani kabisa, hii ndiyo michezo ambayo Shomari Salum Kapombe ambayo atakwenda kuikosa katika mwezi mmoja na nusu ambao atakuwa nje ya uwanja. Ifahamike tarehe 7 Aprili 2023 kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakuwa katika dimba la Mkapa kikicheza mchezo wa robo fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu, na Simba akimaliza mchezo huu atalazimika kwenda Mbeya kule Mbalali kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu, na mchezo huu utachezwa tarehe 10 Aprili. Kapombe atakosekana katika mchezo huo. Na mchezo mwingine ni mchezo utakaochezwa Aprili 16, 2023, na mchezo huu utaikutanisha Simba na Yanga. Huenda Shomari Kapombe akakosekana katika mchezo huu kwa sababu taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyu ameweza kupata majeraha ambayo yatamweka nje kwa mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo Kapombe huenda akaukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga, na ikumbukwe Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika eneo la upande wa kulia. Kwa hiyo Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu utakaochezwa Aprili 16 Simba dhidi ya Yanga, na vile vile atakwenda kukosekana katika michezo miwili ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza Simba watakuwa nyumbani tarehe 21 ama 22 ya mwezi huu wa 4. Simba watacheza mchezo pale watakapojua watakutana na nani, basi tarehe hiyo watakwenda kucheza. Na mchezo wa marejeano Simba ni tarehe 28 ama 29. Kwa hiyo Kapombe pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa marejeano wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili ni pigo zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunajua wachezaji ambao mpaka sasa wengine ni majeruhi. Kuna mchezaji Augustine Okrah ambaye aliumia akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye ana majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ambaye naye bado hajawa fiti, na bila kumsahau Pape Ousmane Sakho naye pia aliweza kuumia katika majukumu ya timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo ongezeko la majeruhi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi linazidi kuwa kubwa, lakini habari mbaya ni Kapombe kukosekana katika mechi ya Simba na Yanga na baadhi ya michezo ya nusu finali, robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mdau wa Simba, kukosekana kwa Kapombe, je, Israeli Mwenda ataweza kudhiba pengo lake? Nenda eneo la comments ka Comment hapo. Asante, bye bye.